Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi.
Yep.
Yeye pia bwana ameweza kupata ile video ambayo Joketi anampita mwanadada Hamisa kama hamtambui.
Kama amepita kituo cha polisi amebeba madawa kulevya. Sababu unapita unakuwa unajihofia hapa kasimamishwa hapa. Ushaona mtu anaendesha anapita kituo cha polisi afa na gari lake ni bovu au pikipiki yake ni mbovu, huwa anaongeza speed yani kiasi kwamba kinishtua tu mimi nimeshauwasha, yani moto ni mwendo. Kwa hiyo hataki kusimama. Ndio alivyopita dada yetu mheshimiwa.
Sasa bwana Mange Kimambi baada ya kuja kuipata hii video akaja akasema kwamba, anasema jamani, DC kapita faster. Anasema kwamba Joketi alikuwa close sana mwanadada Hamisa maskini, sasa hivi inabidi apite faster kama jamani. Anasema kwamba sasa Joketi umepoteza rafiki aliyekuwa anakusapoti, rafiki alikuwa na wewe kwenye msiba wa baba yako. Anasema tu kisa Fred Vunjabei kweli. Anasema wanaume sio watu wa kufanya upoteze marafiki. Anasema sasa ona umebaki unapita tu kama vile humjui wala bila kumwangalia Hamisa usoni. Anasema mpaka Yanga ukaisaliti ukavaa na jezi ya Simba, mpaka Yanga ukaisaliti ukavaa na jezi ya Simba, lakini mwanaume bado jamaa akaishia kumdanga Hamisa.
Mange naye anashadadia na kuonyesha kwamba
Alafu ameshamchonga za nani, ameshamchonga mheshimiwa.
anapita naye anakuwa ameshamua kumwataki na kumwandama kwa maneno ya hapa na pale, lakini sio vizuri kwa sababu unajua hata uhakika hamna. Sometimes hata Mange Kimambi pia huwa anazingua. Ni mtu ambaye wanamkubali sana kwamba huwa ni mtu ambaye anatoa taarifa, anatoa exclusive mpya, anatoa vitu vipya yani kila siku, lakini kuna vitu vingine huwa haiko sahihi, vingine anakuwa amekosea kabisa, wala kunakuwa hakuna ukweli ndani yake.
Anaendelea kwa kusema kwamba ila wanaume bwana, jamaa biza na Hamisa utasema hamuoni DC. Anasema huyu anasema kwamba alafu nikupe tu ushauri madam. Anasema hizi aibu ndogo ndogo inabidi uachane nazo. Wewe kwa sasa hivi ni mtu mkubwa bwana. Anasema unatakiwa kupata mwanaume ambaye ni low profile. Hata ukipitia issue kama hizi hakuna atakayejua mitandaoni.
Okay. Ushauri mzuri eh? Kwamba unapokuwa una jina kubwa inabidi sometime jitahidi pia kuwa na mtu ambaye ni wa kawaida, ambaye hajulikani. Yaani unajua mtu yule wewe unajulikana, itakiwa na mtu ambaye anajulikana pia, kwa sababu unabaki unajiuliza mpenzi wake nani huyu, mbona mdada kazuri lakini inasemekana kana mpenzi.
Anasema mpaka sasa hivi
Bora tu abaki na hizo, wao wanajiuliza, lakini sio wanahisi nasikia yupo na nani fulani siku hizi, afu na yule mtu anaonekana ni star, anajulikana, inakuwa sio shikaji.
sema kwa sasa hivi hatufahamu kwamba hizi taarifa ni kweli walikuwa na deti au wana deti, hatufahamu, au sio?
Okay. Wana date yani. Okay. Kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba tunaomba utuambie kwa urefu bifu la Hamisa na Joketi, acha kuficha mambo.
Kama vile ni inabidi ongee kwa kina zaidi na watu waweke wazi kwamba ni kweli hao watu wana bifu, na bifu ni kwa sababu ya mwanaume, na kama ni kwa sababu ya mwanaume inabidi waache hizi mambo, kwa sababu kama ni hivyo basi, kama ni kweli ni wana mahusiano, Fred pia atakuwa kama vile anazingua. Anazingua kwa sababu gani? Hata kama Hamisa ni mshikaji wake, mashabiki labda ni rafiki na amesha move on, ana mwanamke mwingine, Fred kama ni kweli, alafu sasa kile kitendo cha kuja kumkumbatia ni kama vile na yule watu anamfedhesha mheshimiwa kwa maana nani huyu bado ndio ile ile Zari na kina Wema Sepetu, kwamba Diamond akaenda kumkumbatia nani, ananiaibisha mimi na watoto wangu, yeye ameshawaaminisha watu mimi ni Diamond afurukuti kwangu, alafu mwisho wa siku anakuja kumuona yupo na Wema Sepetu wanakumbatiana.
Unamfedhesha.
Kile kitu kikamuuma zaidi, anasema kuja ananiaibisha mbele za watu na watoto.
Sometimes pia ni hiyo eti unakuta umeshawaaminisha watu,
Watu wengi kama Furukuti, sinasikia kwa na Wema, Wema gani? Hana nguvu tena kwa Wema. Wema haumwezi tena. Alafu mwisho wa siku unakuja kuwaona.
lazima upanic.
Kwa hiyo umeshafikia mpaka hatua kujiunfollow, umeshafanyaje, alafu unakuja kumuona yule mtu ambaye umemunfollow kwa ni rafiki yako au ulikuwa mnashikaji naye, anarudi tena kuonekana wapo wote. Hicho kitu kinaumaga sana. Kwa hiyo huenda pia hii ni situation ambayo pia madam imemkuta, kama ni kweli wapo kwenye mahusiano, kufanya ile kumkumbatia hata kama ni kwa ushikaji tu, alikuwa anapiga story pale alafu akamkumbatia, ni kishikaji, lakini huyu kama kweli ushakuwa kwenye mahusiano naye, lazima ujisikie vibaya na uumie sana, utaumia sana.
Sasa kwamba chanzo ni Vunja Bei jamani, kuwatumia wote, kitu ambacho sio kizuri. Sasa kwamba alikuwa jamani anawahi majukumu, acheni kumwandama. Sasa kwamba ila unaweza kukuta Jokate alimkataa Fred Vunja Bei, kisa Fred Vunja Bei akarudisha ukaribu na Hamisa ili kumchoma Jokate.
Huenda pia yote inawezekana, yote inawezekana.
Watu wanawaza nje ya box.
Na huenda kwa sababu ya wewe bado ni kijana, mambo mengi nini, sasa inabidi kidogo tusitishe huduma hii.
Sasa kwamba aingie akilini, maana Hamisa ndio alikataa urafiki nao baada ya Whozu kuongea pumba.
Wote akawakataa
Sasa kwamba unahisi yani manake yani huyu anasema kwamba Hamisa ndio aliwakataa.
Hamisa Mobetto.
Sasa kwamba unahisi kati ya hao wawili wanawake ni nani alifika pamoja na Fredi japo uwanjani? Anasema kwamba what if Jokate alifika, anasema kisha kwamba what if Jokate kama alifika na Fred Vunja Bei kisha akakutana na Hamisa, nani ambaye ni wa halali?
Kwa hiyo nataka kujua nani aliyefika
Nani aliyefika naye?
naye kwenye okay.
Nani aliyefika na mwenzake?
Lakini msafara kina Hamisa tuliona ulianzia hotelini na wasanii wote kina Whozu nani wakawa kwenye wanaondoka na wanaenda wanaelekea uwanjani. Kwa hiyo huwezi jua nani aliyekuja. Fred alikuja na nani? Alikuja na mheshimiwa, lakini mheshimiwa kwenye swala kama lazima ajitenge kwanza kana waheshimiwa wenzake. Sio kwenda tu twende uwanjani kama vile unamchukua mtu wa kawaida. Yule ni mtu mwingine kabisa.
Sasa kwamba hao walikuwa pamoja VVVIP, na ndio maana kuna clip inasambaa wana king'ora. Anasema kwamba tatizo ni yule Vunja Bei jamani. Sasa kwamba mwacheni DC wetu, ana haraka, yupo kazini hapo alipo. Ya, kwa sababu pia alikuwa katika zoezi la kuhakikisha ulinzi na usalama na uko pale.
Yeah. Kama mkuu wa wilaya kwa hapo unakuta hata kapigwa simu ya dharura huku pako hivi na hivi.
Yeye kama kiongozi mkuu
Unajua ukiwa kiongozi mambo ni mengi sana. Kichwa kinakuwa kimejaa madufu, yani kina vitu vingi, yani huku na wazo huku na kunapiga simu. Kwa hiyo kuta pale anatoka hata kuna sehemu ameitwa mara moja, alafu watu wanaanza kuhisi amemkunjia Hamisa Mobetto ambao walikuwa kwenye shida na wao walikuwa wote marafiki hao, kwa sababu ya mwanaume. Yote japo yanawezekana, lakini acha tulipe muda hili swala.
kweli.